Natamani niombe kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu mtakatifu mwema, asante kwa neema yako Mungu, asante kwa kibali chako Roho wa Bwana. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Mungu, tunaalika nguvu zako mahali hapa Mungu, tunaalika mamlaka ya kiungu Yesu uliye hai. Baba, utufunike, utuhudumie. Roho wa Mungu ufundishe kila mmoja mmoja ambaye amejitoa mbele zako Yesu na anatamani kuisikia sauti yako. Sema nasi Mungu, mioyo yetu iradhi kukusikia wewe, nafsi zetu ziradhi kukusikia wewe. Bwana tufundishe, Bwana sema nasi kwa vile unavyotaka tuwe, katika jina lako Yesu uliye hai, amen. Natamani nifundishe kitu kinasema, ili Mungu atuinue, ili Mungu atukweze, ili Mungu atutukuze, lazima tujifunze kunyenyekea mbele zake. Hii ndio principle ya kwanza kabisa katika maisha tunayoishi kila itwapo leo. Kuna vitu ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha unayoishi. Kuna mambo unatamani Mungu ayatende kwenye maisha yetu. Kuna wakati ambao tunapita na hatujui na kuaje, kuna maeneo tunapita na hatujui na kuaje, lakini moja ya kanuni kubwa sana ili Mungu atuvushe, ili Mungu aturehemu, ili Mungu atuinue, ili Mungu atufanye bora katika maeneo yote ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni jambo dogo sana ukiliangalia kwa macho ya damu na nyama na watu wanavyolisema, lakini unyenyekevu limebeba uzima wako. Unyenyekevu limebeba uponyaji wako. Unyenyekevu limebeba ukombozi wa uchumi wako. Unyenyekevu limebeba ushindi wa kila kitu ambacho nakifanya katika hii dunia, na Mungu anataka tunyenyekee. Moja ya kitu ambacho Mungu alisema kwenye Biblia, hakuzungumza vitu vingi sana katika kufanikisha watu, hakuzungumza mambo mengi katika kufanikisha watu, ila kusoma kitabu kile cha Petro wa kwanza ile sura ya 5, utaona maandiko anasema nini. Biblia inatuambia kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza, naye atawainua kwa wakati wake. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu atatuinua, Mungu atatufanikisha, Mungu atatufanya bora, Mungu atatukweza. Unyenyekevu umebeba kuinuliwa kwetu, unyenyekevu umebeba kuponywa kwetu, unyenyekevu umebeba uzima wetu kwenye maeneo mengi tunayoishi, maeneo mengi sana. Kama niongee na watu siku ya leo, watu wengi nafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, tumekutana watu wa aina mbalimbali, watu wenye tabia mbalimbali, wenye hulka tofauti tofauti, na katikati ya wale watu wote kuna vitu wanavitamani kwetu, na moja ya kitu cha thamani sana ambacho kinaweza kuongezea kibali mbele za watu, kinaweza kuongezea heshima mbele za watu, kinaweza kuongezea ushindi mbele za watu ni kujifunza kunyenyekea. Unapojifunza kunyenyekea, huo ndio uzima. Unapojifunza kunyenyekea, huo ndio uponyaji. Unapojifunza kunyenyekea, huko ndiko kuinuliwa kwako. Unaweza ukaona vitu vingi sana, unaweza ukawa na fedha, ukawa na magari, ukawa na nyumba, lakini haitafsiri kwamba uwe juu, haitafsiri kwamba wewe ni bora kuliko wengine, haitafsiri kwamba wewe unaweza kuliko wengine. Unyenyekevu ndio siri ya mafanikio. Unyenyekevu ndio nguvu ya uzima wako. Nyenyekea, nyenyekea. Haitafsiri uko wapi, hajalishi umefika wapi, hajalishi una cheo gani, mahali popote ulipo. Hata wale unaowaongoza leo, ipo siku watakuwa juu yako. Wale unaowasimamia leo, kuna siku watainuliwa. Lakini ukikaa chini yao ukawanyenyekea katikati ya mazingira yao, haitafsiri kwamba unyenyekea ni ushamba. Hapana. Haitafsiri kunyenyekea kwamba ni wewe umejishusha sana. Hapana. Kunyenyekea ni kanuni ya kimungu. Kunyenyekea ni kanuni ya kimungu. Watu wakubwa maarufu duniani, moja ya vitu walivyojifunza katika uongozi wao ni kunyenyekea. Na moja ya mfano wa katika Biblia, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa kiongozi bora sana kwenye kuwafundisha watu namna ya kunyenyekea, kwa sababu alijua unyenyekevu ni nguvu ya wengi, unyenyekevu ni uponyaji wa wengi, unyenyekevu ni ushindi wa wengi. Alinyenyekea. Biblia inasema alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Hakujikweza, hakujiinua, hakujiona bora kuliko wengine, hakujiona nafaa kuliko wengine.
Mahali popote ulipo, ukipata heshima siku moja, haitafsiri wewe ni bora kuliko unaoongoza, haitafsiri wewe ni bora kuliko hao ambao hawajapata heshima. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekea chini ya Mungu. Unaweza ukainuliwa na Mungu wakati wowote, wakati ambao hujakusudia, na Mungu akikuinua, haitafsiri wewe ni bora au umefanya vizuri kuliko wengine kwenye huduma, haitafsiri wewe ni bora umefanya vizuri kuliko wengine kwenye utumishi. Hapana. Nafunza kunyenyekea. Unyenyekevu umebeba siri nzito. Unyenyekevu umebeba uponyaji wako. Unyenyekevu umebeba ushindi wa maisha yako. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 11 mstari wa 29, anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu, kuna raha ya tofauti mno kwenye maisha yako unakutana nayo. Unaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu kuna faida kubwa sana, lakini unapojiinua Mungu anakuacha. Biblia yangu inaniambia kama walivyokataa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu naye aliwaacha wafanye mambo yao yasiyofaa, aliwaacha watembee kwa akili zao. Walipomkataa Mungu kwenye fikra zao, walipomkataa Mungu kwenye fahamu zao, Mungu aliwaacha. Maana unyenyekevu unafanya kushuka chini ya Mungu. Unyenyekevu unafanya kutegemea akili za Mungu, kutegemea fahamu za Mungu, kutegemea uwezo wa Mungu. Unaponyenyekea, si kwamba unaweza, si kwamba hauwezi, unaweza kuwa unaweza kwa nguvu zako, lakini unaponyenyekea kuna additional, kuna vitu Mungu anaongeza kwenye maisha yako, kuna faida nyingine ya ziada ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha yako. Jifunze kunyenyekea. Unyenyekevu ni dawa, unyenyekevu ni ukombozi, unyenyekevu ni tunda la pekee. Nyenyekea tu. Tumeishi kwenye jamii ya watu wengi, kuna watu wengi tumekuwa na dharau. Nyenyekea chini ya watu, acha kujikweza, acha kujiinua. Unyenyekevu ni dawa, unyenyekevu ni ushindi, unyenyekevu ni uponyaji. Ukijifunza kunyenyekea kwa unaowaongoza ni faida, hata kwa wale wanaokuongoza ni faida kwako, si kwao. Unatengeneza heshima ambayo itabaki milele. Leo unaweza ukawa hapo ulipo, kesho ukawa sehemu nyingine. Unyenyekevu ni moja ya kigezo ambacho kitakupa wewe kibali, kitakupa wewe nafasi. Nyenyekea, nyenyekea. Roho wa Mungu, Bwana Yesu Kristo, huwa anawapinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Anawapinga wenye kiburi. Unapokuwa na kiburi unashindwa kunyenyekea, Mungu anafanya upinzani, anakupinga na kuacha ufanye unavyoweza mwenyewe. Lakini unaposhuka na kunyenyekea, Mungu anahusika kwenye maisha yako. Mungu anahusika kwenye familia yako. Mungu anahusika kwenye ndoa yako. Inawezekana ndoa yako haijakaa sawa. Nyenyekeeni chini ya Mungu. Nyenyekeeni chini ya Mungu. Amesema naye atawakweza kwa wakati wake. Tafsiri yake, kuna wakati ambao tunahitaji tu kunyenyekea ili tuinuliwe na Mungu. Tunahitaji kunyenyekea ili tuponywe na Mungu, ili tuwekwe tuwe imara na Mungu. Nyenyekea tu, nyenyekea. Haitakunyima kitu. Haitakuondolea fedha ukinyenyekea. Haitakuzuia vitu vingine. Nyenyekea tu kwa watu, kwa Mungu pia. Kunyenyekea wapendwa, si kwa Mungu tu, kwenye vitu vyote. Nyenyekea pale inapobidi. Mungu akubariki sana. Naomba tuombe. Baba mtakatifu mwema, wewe ni Mungu wetu ambaye katikati ya wafalme upo wewe. Wewe ni Mungu ambaye katikati ya wakuu wa dunia hii upo wewe. Baba, tuna kila sababu ya kusema asante kwa neema hii uliyotupa. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa kibali chako. Maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Maana wewe ni mfalme na hakuna kama wewe. Maana wewe ni mwamba na hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, asante kwa hii nafasi hii. Roho Mtakatifu, asante kwa somo hili ambalo umetufundisha sisi leo. Unajua ni faida kwenye maisha yetu, ni furaha kwenye maisha yetu, ni asante kwenye maisha yetu. Sio sisi tu ambao tunaweza kufanya bora, bali tukiwa chini ya unyenyekevu tukikutazama wewe Bwana, tunaweza kufanya bora zaidi ya wengine. Ulipotafuta moyo wa mwanadamu, hakutafuta alivyokuwa navyo.
Ulipotafuta moyo wa mwanadamu haukutafuta heshima aliyonayo. Ulipotafuta moyo wa mwanadamu haukutafuta fedha alizokuwa nazo, uliutafuta moyo wake Baba, ule moyo ambao unapondeka, ule moyo unaokubali kuongozwa na wewe, ule moyo unaokubali kufundishika na wewe, ule moyo ambao unanyenyekea weponi mwako. E Mungu wetu uliye hai, tunasogea mbele na hatuna chochote, tunaenda mbele na hatujui tuendako, tunaishi na hatujui itakuwaje kesho yetu. Lakini Baba, kwa sababu wewe unajua, kwa sababu wewe unatambua, kwa sababu wewe unaona, e Mungu, tuumbie roho ya unyenyekevu mbele zako Yesu uliye hai, tuumbie moyo wa unyenyekevu Bwana mbele zako Jehova. Hatunyenyekei mbele zako Yesu ili tupate fedha, hatunyenyekei mbele zako Yesu ili tupate kibali, hatunyenyekei mbele zako Yesu ili tupate heshima. Tunanyenyekea mbele zako kwa sababu unapaswa kuheshimiwa. Ni ndivyo unavyotaka Bwana, maana ulisema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Mungu, natamani tunyenyekee tu kwako hicho Yesu, hata siji kwako Yesu kunyenyekea ili unipe fedha. Nanyenyekea kwako Mungu kwa sababu wewe unavyo ambavyo unajua utakavyonipa mimi. Na kunyenyekea Baba, najua wazi mwanao niko hapa. Natamani kunyenyekea Yesu weponi mwako, natamani kunyenyekea kwenye nguvu zako Yesu. Roho ya kiburi tuondolee Baba, tuondolee roho ya majivuno, roho ya kujikweza, kujiinua, ya kujiona bora kuliko wengine. Baba, ona mtu huyu anateswa kwa sababu ya kiburi ndani yake, anateswa kwa sababu ya tabia ya kujiona ni bora kuliko wengine. Mungu uliyejaa neema, naomba msaidie Yesu aliye hai. Ondoa roho ya kiburi ndani yake, ondoa roho ya kujivuna ndani yake, ondoa roho ya kujiona bora kuliko wengine, akaondoa unyenyekevu ndani yake. Tuondolee hii roho Yesu, maana si roho ya kimbingu, si roho ya ufalme. Lusifa alijiona bora kuliko malaika wengine, na alipojiona bora, Baba ulimtoa katika ufalme wako. E Mungu uliye hai, hatutamani kuondolewa kwenye ufalme, hatutamani kuondolewa kwenye hema lako, hatutamani kutolewa kwenye makao yako, hatutamani uzidi kukaa hapo na kuongea na wewe. Watanzania, Mungu tuondolee kiburi. Mtanzania mmoja mmoja muondolee kiburi Yesu. Wale viongozi wetu wa nchi waondolee ya kujiona ni bora, waondolee ya kujiinua Bwana, waondolee kiburi mioyoni mwao, wape neema unyenyekevu Bwana, wape neema unyenyekevu Yesu, wape neema hii Yesu liaye, maana inatoka kwako tu Mungu, haipo pengine Yesu, unaiachilia wewe Yesu. Achilia unyenyekevu juu ya viongozi wetu katika mambo mbalimbali ambayo wanayatenda, katika shughuli mbalimbali Yesu. Tunao viongozi mbalimbali wa kanisa lako Yesu. Bwana Yesu, tunaomba neema yako. E Mungu, achilia unyenyekevu ndani yetu, achilia unyenyekevu juu ya viongozi wa kiroho, achilia unyenyekevu juu ya maaskofu wetu, achilia unyenyekevu juu ya wachungaji wetu, achilia unyenyekevu juu ya huduma mbalimbali ya madhabahu, achilia unyenyekevu ndani yao. Weka roho ya kupondeka Yesu, weka roho ya kushuka Bwana, weka roho ya kunyenyekea ndani ya mioyo yao. Ondoa kiburi kabisa Yesu. Ninawaombea waimbaji Bwana, ninawaombea wahudumu wa madhabahu, waimbaji mbalimbali Yesu, waombaji mbalimbali. Mungu, ondoa kiburi ndani ya mioyo yao, ondoa kiburi mioyoni mwao Yesu. Panda roho ya unyenyekevu Bwana, panda tunda la unyenyekevu Yesu, panda nguvu ya unyenyekevu Bwana, maana utawainua wewe, si wao kwa sauti zao nzuri, si wao kwa mabezi yao, si wao kwa upangiliaji wa maneno, si wao kwa uzoefu wa mziki, bali ni wewe ndani yao. Weka unyenyekevu Bwana, ili wainue kwa wakati wako. Weka unyenyekevu mioyoni mwao, weka unyenyekevu juu ya mama huyu Bwana, weka unyenyekevu juu ya baba huyu, Mungu wa Israeli. Ondoa kiburi juu ya nchi yetu Mungu, ondoa kiburi Yesu aliye hai. Kiburi kinapoonekana sehemu kinatutenganisha na uwepo wako. Hatutamani kukaa kwenye kiburi, hatutamani kukaa kwenye majivuno, hatutamani kukaa kwenye kujinua. E Mungu, tuondolee Tanzania hii, ondoa hicho kiburi Bwana juu ya nchi yetu Yesu, ondoa kiburi juu Ardhi hii ya Tanzania, tutenge mbali na madhabahu zote ambazo zinajiinua kutufanya tujione bora. Hatutaki hilo Bwana. Wewe Yesu, tuinue wewe mwenyewe Bwana, utuinue wewe mwenyewe. Viongozi wa nchi hii Bwana, wape hekima yako wewe Yesu, wape hekima yako Mungu amani. Achilia roho unyenyekevu ndani yao. Peke yao hawawezi kufanya lolote, kwa akili zao hawawezi kufanya lolote, hata kama wamefanya bora katika maeneo kadhaa, hata kama wamefanya vizuri katika hatua mbalimbali, lakini bado haiwapi vigezo vya kuonekana bora kwako. E Mungu, achilia unyenyekevu ndani yao, achilia roho ya kupondeka ndani yao, achilia roho ya kushuka ndani yao, wasizione akili zao, wasizione fahamu zao, wasione elimu zao, wasione ujuzi walio nao, bali Mungu, katika mambo yote Bwana, wape neema kukuona wewe, wape neema kuona uwepo wako, wape neema kufiri kwamba upo na wao Bwana, wasiende wenyewe Yesu. Ninaomba unyenyekevu Bwana. Bwana Yesu, twende kwa nani kama si kwako? Twende wapi kama si kwako? Kiburi kimeua wengi, kimeangamiza wengi. Mafanikio ya watu yamekufa kwa sababu ya kiburi ndani yao. Watu wamekuwa chini siku zote kwa sababu ya kiburi chao, wamejiona bora. E Mungu, ondoa kiburi juu ya mioyo yetu, tuondolee hiyo roho, tuondolee kabisa Mungu. Baba uliye hai, tuna kila sababu ya kusema asante mbele zako, tuna kila sababu ya kushukuru mbele zako Bwana, kwa sababu yale ambayo mbingu zako zimetaka Baba unayaachilia kwenye nchi yetu, yale ambayo mbingu zako zimetaka unayaachilia kwenye afya zetu, yale ambayo mbingu zako zimetaka unaachilia kwenye uchumi wetu. E Mungu, tuguse Bwana, utuguse Yesu aliye hai, utuguse Jehova Nisi, utuguse Mfalme. Neema yako Yesu iongezeke ndani yetu Bwana. Tutunze Roho Mtakatifu, tutunze Roho wa Mungu, tunza hatua zetu, tunza maisha yetu, tunza afya zetu Bwana. Ninaomba kwa ajili ya Tanzania, ninaomba kwa ajili ya Watanzania, ninaombea afya zetu Bwana, ninaombea miili yetu Mungu, ninaombea biashara za Watanzania, ninaombea uchumi wa nchi yetu Bwana, ninaiombea serikali ya Tanzania e Mungu, naombea bunge la nchi yetu Bwana, naombea mahakama ya nchi yetu Mungu, vifunike kwa damu yako Yesu, viatamie wewe Bwana, neema yako iwe juu yao Mungu. Namkabidhi spika wa bunge mikononi mwako Yesu, namwachilia rais wa nchi hii Bwana mikononi mwako Yesu, namwachilia waziri mkuu Bwana mikononi mwako Yesu. Wape hekima yako Bwana, wape akili yako Mungu, wafanye katika hekima yako, wasiende wenyewe Bwana, maana wakienda wenyewe watapigwa, wakienda wenyewe wataanguka, bali Roho wako Yesu akikaa ndani yao atawafanya tofauti, atawaongoza tofauti. Funika nchi hii Bwana, itawale wewe Yesu, itawale Jehova, itawale Mungu wetu. Yale ambayo sisi hatuwezi Baba, unaweza mwenyewe, wewe unatosha Mungu. Ninaombea taasisi mbalimbali Bwana, zitunze wewe Bwana, zifunike wewe. Ninaombea wafanyabiashara Mungu, ninawakabidhi weponi mwako. Ninaombea bidhaa zao Yesu, zipe kibali kwa wateja wao Bwana Yesu, zipe kibali kwa wateja wao. Ninaombea shughuli mbalimbali, wale ambao wamepanga bidhaa zao kwenye masoko mbalimbali, Mungu wafunike wewe, Mungu watamie wewe, Mungu walinde wewe. Ninaombea wakulima Bwana, walinde Yesu aliye hai, walinde Jehova Shama, hata zile mbegu ambazo wameziweka kwenye mazao yao ninaziombea Bwana, ninazibariki kwa jina lako Yesu. Isaka alipanda mbegu moja akavuna 100 Bwana, wape neema kuvuna zaidi, wape neema kupata mazao mengi katika mazao yao, katika biashara zao, katika kazi zao, katika jina la Yesu. Mungu uliyejaa neema, ninawaombea wavuvi, ninawaombea wafugaji Bwana, watunze wote Bwana, walinde wewe katika shughuli zao. Roho wa Mungu tembea nao, Roho wa Bwana tembea nao, wape neema kunyenyekea mbele zako Yesu. Wasione wao wanaweza kwenye hizo biashara zao, wasione wao wana nguvu kwenye hizo biashara zao, bali Mungu akutukuze wewe, bali Mungu akuone wewe, bali Mungu akupe heshima wewe. Onekana kwao Yesu, onekana kwao Jehova, onekana kwao Mfalme. Bwana Yesu aliye hai, ninaomba Mungu kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali, ninaombea Yesu aliye hai, ninaomba uponyaji wako, ninaomba Omba kibali chako, wape uzima Yesu, wape uzima Jehova, achilia uponyaji kwenye viungo vya miili yao Bwana, gusa mishipa ya fahamu zao, gusa miili yao Bwana, gusa mahali panapougua, gusa mahali hapo Yesu, mguso wako Bwana ukamguse mgonjwa huyo, akapata uzima utokao kwako Bwana, akapata uponyaji utokao kwako Mungu. Na kataa na kunyamazisha kila roho za magonjwa, toka, achilia watu wa Mungu hawa kwa jina la Yesu aliye hai. Huna uhalali juu ya mgonjwa huyo, huna kibali juu yake, ninakuamrisha toka, achilia miguu yake, achilia mwili wake wote, achilia fahamu zake, achilia macho yake, achilia akili zake, achilia masikio yake, achilia viungo mbalimbali vya mwili. Ulipoleta ugonjwa mahali popote, huna uhalali juu yao. Bwana Yesu, asante kwa uponyaji wako, maana wagonjwa hawa wanaona mkono wako ukiwainua Bwana, ukiwaponya Bwana, ukiwainua Bwana, ukiwafungua tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu aliye hai, ninaombea kwa ajili ya wasafiri, watunze Yesu Kristo, safiri nao, wasafiri mbalimbali, neema yako Bwana iwe juu yao, mkono wako Bwana uwe juu yao, kibali cha kimungu kiwe juu yao. Tunakataa roho za ajali juu ya nchi yetu Bwana, nakataa mauti yoyote ambayo shetani ameinua, tunainyamazisha kimya kwa damu ya Yesu aliye hai. Mapepo ya ajali, mapepo ya mauti, toka, achilia barabara zetu, achilia vyombo vya usafiri vyote katika jina la Yesu. Inaangusha mpango wako, nabomoa mipango yako ewe adui shetani ulioiwaza juu ya wasafiri wote, huna uhalali juu yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, tulinde, walinde wasafiri hawa, neema yake mbingu iwe juu yao, mkono hodari uwe juu yao, nguvu zako ziwe juu yao katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye haufananishi Bwana, haulinganishi Mungu aliye hai. Ninakabidhi wanafunzi wote mbele zako Yesu aliye hai, ninaomba afya njema juu yao, wape unyenyekevu Bwana, wape unyenyekevu Yesu aliye hai, wanyenyekee chini ya mkono wako ili Mungu wainue wewe. Si kwamba wanazo akili nyingi, lakini Bwana wewe unaiweka akili kwenye fahamu zao. Mungu wape neema ya kuinuliwa na wewe, wape neema ya uelewa wawapo darasani Bwana. Uzito wote ambao adui shetani anauachilia juu yao, ninaonyamazisha kimya na kataa kila mapepo ya uzito kwenye akili zao. Wanapigwa wachawi na kazi zao, hayo majini yanaachilia fikra na akili za wanafunzi wote katika jina la Yesu. Mungu achilia nguvu juu ya akili zao, achilia uelewa ndani ya fahamu zao, ondoa wepesi, ondoa uzito wote ambao adui shetani ameuweka ndani yao. Wape wepesi Bwana wa kuyaona mambo na kutafsiri maswali yote wanaokutana nayo katika mitihani mbalimbali. E Mungu ni mwaminifu, naziachilia taasisi zote Bwana, zipe neema kustawi Bwana, zipe neema kuinuka Mungu. Naiombea Kicheko Roho Mtakatifu Baba, itunze Baba, iongeze wewe kwa mkono wako Yesu. Mungu, hata madhabahu hii Yesu ipe neema ya kuachilia vile vita vya kimbingu ambavyo Bwana amekusudia juu ya Tanzania, juu ya taifa hili Bwana, juu ya watu wa Kilimanjaro. Mungu, vitoke mahali hapo kwenye hii ardhi Bwana, vitoe wewe katika jina Yesu, katika jina Yesu. Damu yako na mkono wako ulio hodari kabisa Mungu funika, Mungu tawala, Mungu zingira Bwana, uwepo wako wa juu yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako, asante Roho Mungu kwa kibali chako Yesu. Mkono wako ni hodari sana, ili kuponya na kuinua, ili kufanya imara miili iliyodhoofika, ili kufanya imara waliokata tamaa, unawainua tena Bwana, maana umesema ndio nyinginyenyekea Bwana utatuinua wewe, na mkono wako ni hodari kutuinua. Yesu, ainua wanyenyekevu wote, wainua wanyenyekevu wote Bwana, toka maeneo mbalimbali Jehova, inua walionyenyekea kwa mabosi wao, inua ndoa ambazo zimenyenyekea uweponi mwako, inua familia ambazo zimenyenyekea uweponi mwako, wainua vijana ambao wananyenyekea uweponi mwako, wainua waimbaji ambao wananyenyekea Bwana, wainua wahubiri ambao wananyenyekea Bwana, wainua waombaji ambao wananyenyekea Bwana, wainua wakulima wanaonyenyekea kwako, wainua wafanyabiashara ambao wananyenyekea kwako, wainua wavuvi mbalimbali ambao wananyenyekea kwako, wainua Yesu wote ambao wana shughuli zao mbalimbali, wale ambao wananyenyekea kwenye uwepo wako. E Mungu, wainue, usiwaache Bwana, usiwapite Bwana, usiwasahau. Gusa maisha yao, gusa vyanzo vya mapato yao, gusa uchumi wao, gusa hazina zao, gusa e Yesu, fanya mguso wako Mungu kwenye maeneo yao yote. Onekana Roho Mungu kwa namna nyingine tena, ukiwainua Bwana, ukiwainua Yesu, hata wale ambao wamekata tamaa, wamenyenyekea mno, wamekaa uweponi mwako, lakini bado hawajaona lolote. Mungu, ni wakati wako Bwana, wainue tena.
Bwana wainue wale, wainue Yesu aliye hai, wainue Mungu aliyejaa neema, wakumbuke hata wale ambao wamenyamaza kimya, wamenyamaza kimya, wamefungwa vinywa vyao, wamenyamaza kimya, wamelala, hawawezi kuongea, sauti zao zimeishia ndani kwenye mioyo yao. Wape nafasi tena Bwana, uwainue kwenye position mbalimbali, uwainue Roho wa Mungu, uwainue Yesu aliye hai kwenye position zile ambazo ulikusudia wewe, kwa sababu ya unyenyekevu wao. Bwana uwakumbuke, Bwana uwainue, Bwana uwakweze wewe kwa wakati wako, katika jina lako takatifu. Asante Mungu kwa ibada hii, asante Mungu kwa kipindi hiki. Nami ni Bwana unaponya roho za wengi, unagusa maisha wengi, unawainua hatua nyingine tena. Mbaraka wako Yesu ukaambatane nao, hatua za kimbingu zikafunguke juu yao, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Neema ya Mungu iwe juu yako, kibali cha Mungu kiwe juu yako, ukafanikiwe kwa sababu unanyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, akutunze, akulinde, uwe na wakati mwema na neema ya Bwana iwe juu yako. Amen.